Na uongozi wako, ndugu wajumbe, habari za mchana. Poleni na hongereni kwa kazi kubwa.
Asante.
Ilikuwa ni safari ndefu, lakini kwa uwezo wa Mungu tumemaliza. Niwapongeze kwa kuwa wavumilivu na kwa kustahimili pia, si ndio? Lakini pia niwapongeze kwa uchaguzi wa amani, si ndio? Wenzangu ni mashahidi, kuna baadhi ya uchaguzi huwa tunafanya na polisi wako pale. Tunafanya uchaguzi na nini? Polisi. Na polisi. Lakini uchaguzi huu umekuwa wa amani, aliyeshindwa ameshindwa, yani sijaona heka heka. Na hii ni ishara nzuri kwamba hata huko mbele mambo yatakuwa mazuri, si ndio?
Ndio.
Jambo kubwa halianzi na watu wengi. Nyie mlioko ndo aminini sasa hivi mpo. Naomba tusianze kunyoshiana vidole, sawa? Tusianze kunyoshiana nini vidole, fulani alikuwa afanye kazi, fulani alikuwa hivi na Hebu tuangalie hapa tulipotoka sasa hivi, tuende mbele, sawa?
Vidole.
Tusonge wapi? Tusonge mbele.
Mbele.
Naomba tuwe na upendo. Upendo ndio utatufikisha mbali. Tuwe na malengo ndio yatatufikisha mbali, sawa ndugu zangu? Lakini pia naomba tutafute hela. Tutafute nini?
Hela.
Bila pesa humu ndani hatutakaa. Yaani hapa sasa tungekuwa na mzigo wa milioni 5, milioni 50 tu TDMA. Tungechangamka hivi, si ndio? Kila mtu si anaona kwamba yaani kwa sababu hivi vyama tunafanya mwisho wa siku pia viboreshe maisha yetu, si ndio? Kwa hiyo tuwape ushirikiano viongozi katika kipindi hiki. Mimi nasema sio rahisi, kipindi hiki sio rahisi. Kuna mambo anatakiwa afanye, si ndio?
Ndio.
Kuna fedha hapa hawana, kuna mambo ya kufungua akaunti, kuna mambo ya katiba, kuna mambo ya nini. Kwa hiyo nyinyi mliopo jamani, mkiitana mshikane, sawa?
Ndio.
Sio tena basi ndio msema mshakabidhi vituo basi watajua sasa wenyewe kila kitu wao. Mwisho wa siku mnatafuta kasoro ndogo, si ndio? Mnaanza kulipuka. Hiyo ndo tabia yetu sisi wanadamu, si ndio?
Ndio.
Naomba tusiwe na tabia hiyo. Mimi nipongeze uongozi uliopita na uongozi huu, si ndio? Kwa sababu hata huo uliopita kama wangeamua kukaa kimya wasifanye chochote, si ajabu tusingefika hapa, si ndio?
Ndio.
Kwa kila mtu apongezwe kwa yale mazuri, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kila mtu apongezwe kwa yale mazuri aliyoyafanya. Kwa kutoka hapa nadhani tukimaliza hapa viongozi tutakaa kwa muda japo dakika kama 5 tupeane maelekezo mawili matatu. Lakini naomba ushirikiano. Kuna watu wa zamani hapa, namuona mzee wangu pale, si ndio? Amekosa kura lakini mwenyewe yani ameridhika kwa amani, si ndio?
Mm.
Ni of course hiyo nimechomekea. Nimechomekea kwamba hawa tuwatumie, si ndio? Tuwatumie, hizi ndo hazina. Yaani hizi ndo hazina, si ndio? Na hawa vijana ambao sasa hivi wamekuja, si ndio? Kuna mambo mapya tukichanganya pale tunasogea, si ndio? Itakuwa haina maana mnaanza kuvunja uongozi, mnaweka uongozi afu tena ndo balaa linakuwa kubwa kuliko hata mambo yalivyokuwa. Mimi naomba tuwape ushirikiano. Wakisema kitu basi tukubaliane, la mnakubaliana kuto kukubaliana, lakini mnamaliza kwa amani, si ndio? Sio kila kitu mtakubaliana, kuna vingine mtapishana, lakini iwe ni kwa nini? Kwa utaratibu, si ndio?
Ndio.
Mimi niwashukuru sana, niseme mwenyekiti asante. Sisi kama baraza tuko tayari kutoa ushirikiano, kwa sababu sisi tuko tayari kuona chama kinasogea mbele. Hatuko tayari kuona vyama vinakufa, vyama vinapoteza mwelekeo, watu wana, sisi tuko tayari kutoa ushirikiano. Kwa hiyo wakati wote mtakapohitaji kusaidia, wangu mtendaji. Asanteni sana.
Sisi sasa kutangaza uongozi rasmi ambao wao watadumu kwa kipindi cha mwaka mmoja, kipindi cha mpito tu hicho, ndipo hapo kamati itakaa kuchagua uongozi wa kudumu. Tumefanikiwa kumpata mwenyekiti ambaye ni MC Cool, yeye ni mwenyekiti wa TDMA kwa sasa kipindi hichi, na makamu wake Mr. James Mpembo.
Mpepo.
Mfipa halisi.
Mfipa halisi. Kwa katibu Semkuluto ambaye msaidizi wake ni Bwana Jese Kulu Simba, DJ Jese. Karibuni sana. Na tulikuwa na mweka hazina makamu, hamna makamu. Mweka hazina Mr. Ngwenje kutoka Morogoro. Huyu bwana alipambana sana kwenye vinyang'anyiro hivi, hatimaye alifanikiwa kuchukua nafasi ya uweka hazina. Karibuni sana. Na tulikuwa na wajumbe ambayo wa kamati kuu ni Richard Yalomba maarufu Bob Richi, Ashura Mponda, Seidu,
Nashukuru. Mwambie
Manfred, Super Pops, nani mwingine? Hebu majina yao yote.
Ashura
Ashura Mponda tayari, Pop tayari, Manfred tayari, Bob Richi,
ulisema weka jina la kama wamekwambia hakuna nani, hakuna kipingamizi, waweke jina la saba tu, nani yule nani Luba awakilishe Temeke
Popsi, Luba kutoka Temeke, yeah. Bob Richi, Michelle, Seidu, Ashura Mponda, Manswet, Mr. Pops na Black Luba.
na Black Luba.
Yeah.
Kuna nani mwingine tulimtaja sasa?
Baada ya hapo jamani, napenda kusema tunawakaribisha sasa uongozi uendelee, bila kusahau afisa habari wenu nipo, nitatoa habari zenu kwa uhakika zaidi